Ninachosema kijiji chako kilikuwa wazi, ndio ikapelekea serikali iajiri mtumishi, si ndio? Sasa mimi nataka kutafuta uhalali ya huyu mtumishi aliyoajiriwa kwa ajili ya kwenda Mbachi, kwa nini ajenda? Si ndio itakuja haya mengine? Haya mengine si nitakuja mimi kusema hujafanya kazi, wote watendaji wangu mimi wanafanya kazi inavyotakiwa. Mimi hiyo usinifundishe. Hata we ni diwani unafanya kazi inavyotakiwa, mimi sina tatizo. Mimi nataka uhalali wa ile kata iliyokuwa wazi. Kwa nini huyu atoke hapa haende hapa na tayari tuliajiri mtu? Ndio inakuja hatua kama hii vizuri alioniambia Meleji kwamba 1 2 3. Mimi nataka huo uhalali. Sitaki nikutane na mtu aliyopelekwa mahali kwa sababu amepelekwa kwa sababu ameonewa. Hiyo ndo concern yangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri. Ndo kazi naifanya hapa. Sasa ikija hiyo ndio watanipa maelezo. Mimi nimesema iende hivyo. Sasa maelezo ya wataalamu ndio itanigadi mimi maamuzi kutokufanyaje? Kutokufanya. Na sio, unanielewa? Waheshimiwa madiwani, mnanielewa vizuri? Ili nataka yani ili sionekane kuna mtu ametolewa Monduli mjini, yeye akapelekwa Lang'ata Dapashi, halafu mwingine akabakia Glailumbwa, si ndio? Hiyo sitaki. Yani nataka haki bini haki. Ndio sababu nikamuuliza mzee wa Mswakini, huyu mtu halikuwepo kwako? Ndio, alikuwa hafanyi kazi, alikuwa anafanya. Naye alikuwa hata anaweza kuwa na mheshimiwa diwani, naye alikuwa anasema anafanya kazi sana, si ndio? Lakini uhalali wa kufanyaje? Kwa hiyo naiwekea alama kwanza ya nini? Ya ulizo, si ndio?
Na ndio inapelekea tunaletewa watu kutoka nje mbali sana, wanao kutafuta nani cheki namba. Baada ya hapo ndio haya yanajirudia kila kukicha, kila mwaka. Sasa tutakuwa tunafanya nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hebu hili mwenyekiti tuone namna kuliweka vizuri, maanake hatuko salama kwa kweli. Tunaajiri tuna watendaji sasa hivi vijana wengi wamesoma, wana digrii za kutosha, wana uwezo mzuri wa kufanya hii kazi na zaidi. Lakini nafasi zinakuja, unaweza kukuta labda eti nafasi 12 za juzi, pengine ni mtu mmoja au wawili wa Monduli wamepata ajira, wengine wamepigwa panga. Huu ni uhuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, si busara na hii haitufikishi popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuone hili jambo ni baya, sio vizuri. Ndio hili kila leo, kila mwaka vijiji haviendi, vitaendaje kama hamna wasimamizi wa shughuli za serikali? Mtu amepata check namba yake, ameondoka masomoni, amebadilisha. Mtu alikuwa na madigrii yake, ameshapata, ameondoka, ameenda kufanya kazi nyingine. Sisi itakuwa sisi tunabeba mzigo wa watu ambao sio wa kwetu. Ni kweli Watanzania wanapaswa kuajiriwa popote, lakini kwa hali hii jambo linajirudia kila mwaka, mwenyekiti, inatuumiza sana. Tuone namna gani mwenyekiti tusimame, ikiwezekana tufanye mawasiliano na waziri. Kama kuna maeneo mengine yanaweza kurekebishwa, irekebishwe ili wazao wa maeneo husika. Kuna mazingira leo huwezi kumpeleka mtu wa Dar es Salaam au wa wapi, huwezi kumpeleka.
Ni haki yake kwenda kusoma. Lakini niseme jambo moja kwamba wanapoomba yale maombi wasiruhusiwe kwenda wote, at least waende wawili watatu, ili wanaporudi na wengine waende. Lakini hii swala la kuwanyima haki yao kwa kweli hapana. Waende kusoma, lakini waangalie ni namna gani ya kuwapeleka kwa mafungu.
Sasa sijui sheria imekaaje hapo. Naomba ufafanuzi wa sheria kwamba kwenye ajira kwamba hamna maelekezo ya kumwelekeza mwajiriwa kwamba akae mahali alikopangwa kazi kwa muda fulani. Maana sasa wanafanya kama rubber stamp, wanapitia wanapata ajira, baada ya muda nafasi inakuwa wazi tena, tunaendelea tena kulalamika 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 kila kitu. Kwa hiyo ningeomba ufafanuzi wa kisheria kwamba imekaaje hiyo sehemu.
Nikawasiliana na katibu mkuu TAMISEMI, nikamuomba, akaniambia haiwezekani kubadilisha tena, lakini mnaweza mkaleta ombi maalum kama halmashauri kuomba kufanya kuajiri kwa special kulingana na jiografia ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu jiografia yake sio utani, ni ngumu kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo akija mtu ambaye ametoka Dar es Salaam pale Temeke, umwambie aende Ndonyo Ado, hakuna namna atakaa.
Ataongea na mzazi wake, atamwambia anakufa. Mzazi wake yuko tayari kutoa hata hongo ya milioni 5 mtoto wake ahame. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kupitia kikao hiki, hebu tufanye maombi yale maalum, tuombe tuajiri special na iwe ni kwa watu wa Monduli, kwa sababu wapo. Sisemi kabila lolote, lakini wawe ni watu wa Monduli kwa sababu wapo na wana sifa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, angalau tukiwa na mtu ambaye ametoka Mto wa Mbu pale, ametoka Meserani hapo, ametoka Monduli mjini hapo, ametoka Lepurko, ametoka Moita, ni watu ambao ni wa hapa hapa, hakuna mahali wataenda. Hata kama watahama kutoka kituo chake, lakini atahamia hapa hapa Monduli. Kwa hatutakuwa na hizi gepu za kila siku hizi. Yaani tunatoka kwa ajili ya watu 12 tunarudi kwa 7. Tukilipa hao 7 watarudi 5. Hivyo hivyo tutakuwa tunafanya huo mchezo mpaka lini, Mheshimiwa?
Sababu wanapomuondoa kule kupeleka mahali kwingine, wale wananchi sasa watakaa bila kufanya nini? Hakuna kinachoendelea. Ukienda sasa kwenye hizo vijiji kuna vitu vingi vinakwama, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, kijiji cha Ilengilori haijawahi kusoma mapato na matumizi ya kijiji mpaka yule kijana alipoondoka kwenye kijiji hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu na mimi kupitia baraza hili, kama kuna uwezekano wa kuajiri vijana wengine wapya watakaoomba, halmashauri waangalie namna kama wao wana uwezo wa kuajiri hata angalau, ili baadaye wanapoomba serikalini na kukubaliwa, basi waweze sasa iende moja kwa moja kwenye ajira, ili hata angalau kwa sasa tupate watendaji watakaoendelea kufanya kazi katika yale maeneo.
Ninaungana kabisa na Mheshimiwa Masiai. If at all kuna loop hiyo ya special, kama hiyo inawezekana, tupeleke maombi special kwa ajili ya kupata huduma hii ya watendaji ambao hakika katika jiografia ya wilaya ya Monduli kuna watu hawawezi kuishi katika mazingira hayo, lakini tukiwaajiri vijana wetu wanaotoka katika mazingira yale, tutaweza kupata huduma, watu watapata huduma.
Nikianza na hii hoja ya aliyoielezea Mheshimiwa Diwani ya kuomba kibali maalum cha ajira kwa ajili ya wazawa. Utaratibu ambao uliopo sasa hivi, vibali vya ajira vinatolewa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma. Nyinyi mnaandaa bajeti, mnaomba, bajeti ikishapita wao ndo wanatoa vibali kulingana na maombi yenu. Sasa hilo la kibali maalum kwa mazingira ya Monduli, kwa sababu mheshimiwa amesema linawezekana na alifanya mawasiliano na Katibu Mkuu TAMISEMI, mimi nafikiri tulifanyie kazi, tumwandikie Katibu Mkuu TAMISEMI, kama kweli hivyo vibali anavitoa atatujibu, akitukubalia tutafanya, kama haiwezekani pia atatuambia. Lakini utaratibu wa ajira ni lazima vibali vitoke kwa Katibu Mkuu Utumishi baada ya kuwa umepanga bajeti kulingana na mahitaji ya watumishi ulionao. Lakini kuna lingine la mchakato wa ajira kwamba hauko fair. Kwa mfano wa nafasi 12 zilizoajiriwa hivi karibuni za watendaji kwamba hakukuwa na fairness, waliopata nafasi sio wazawa. Nafikiri nalo ni la kulifanyia kazi kwa sababu mwenyekiti, mchakato wa ajira za serikali unaendeshwa na Sekretarieti ya Ajira na wao ndo wanazisimamia kulingana na sheria zao. Kwa hiyo wakati mwingine hata kuzinterfere inakuwa kidogo changamoto. Lakini kwa sababu ni tatizo lipo pale litakapotokea swala la ajira na sekretarieti ya ajira watakuwepo, tutashare nao tuone namna ya kutatua hili tatizo kwa kuhakikisha kwamba watumishi wananchi wa Monduli wananufaika zaidi.
Na kwa sababu lilikwisha pita na pia lilituma salamu, si ndio? Ilituma salamu, yale malalamiko yalileta impact kidogo. Kwa hiyo nadhani watumishi mna cha kujifunza kupitia zile ajira 10 zililalamikiwa kweli kwamba kulikuwa na rushwa, kulikuwa na nini, mambo mengi. Sasa ikitokea tumepata nafasi tena, neema tena ya kibali cha kuajiri, tuzingatie haya maoni, kwa sababu haya maoni ni ya kutusaidia halmashauri, si ndio? Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, wajumbe, tupitishe hili kwamba kama alivyosema afisa utumishi, tutafanya special request TAMISEMI, special request TAMISEMI ambayo itasisitiza jiografia ya wilaya yetu na ambayo yamekuwa yakijitokeza.
Yaani kwamba kila tukiajiri watu wanahama nje, wanaondoka, tunabaki vile vile kama ambavyo tulikuwa na uhitaji.